Mara ya mwisho tuliweza kuona juu ya msiba wa baba yake INSPECTOR KAGUA, na watu wachache waliweza kuhudhuria msiba ule, bila ya kusahau mwalimu wake INSPECTOR KAGUA Miss Catherine naye alihudhuria. Sasa inaendelea. Mzee alimwona kijana kwa muda mrefu akiwa anafikiri jambo. Alimuuliza, "Oh, inaonekana simulizi imekukumbusha mbali kijana wangu." Kijana alitabasamu kidogo. Hapana, ila ya inanifikirisha. O, jambo gani hilo linalokufikirisha? Mzee aliuliza. Naiwaza huzuni aliyokuwa nayo INSPECTOR KAGUA. Kwanza, matokeo hayakuwa mazuri, lakini pili, baba yake mzazi amefariki. Kweli ni huzuni nzito aliyokuwa nayo. Kwa muda mrefu kijana alimwona mzee hakuweza kuhimili mkao mmoja kwa muda kidogo. Mzee, naona unabadilisha mikao mara kwa mara, vipi, kuna tatizo? Ah, ndo maana nilisema kijana wangu nakupenda sana. Kijana, unaonekana wewe ni mdadisi sana. Hapana, ila naona kama una maumivu mgongoni. Kijana alitabasamu. O, ni uzee huu kijana wangu. Utakapofikia umri wangu utakuja kunielewa. Wote walitabasamu. Mvua ilikasirishwa baada ya kuona maongezi yakiwa marefu sana na simulizi kukatishwa. Mvua ilianza kuongezeka taratibu na kumfanya mzee kuendelea kutoa simulizi. Hapa ni mwisho wa sehemu yetu ya 9. Usikose kufuatilia mwendelezo katika sehemu ya 10.